Sijaja kwa ajili yako, mimi nimemfuata mama.
Salma mwanangu, karibu ndani.
Kwa hiyo maana kwamba mimi kwako kumbe sio muhimu. Yaani mimi huyu kwako wewe sio muhimu. Uliniambia niache pombe na leo umenikuta mzima kabisa. Sasa ina maana gani mimi kuendelea kukufikiria wewe wakati wewe nyumbani kwetu unakuja kwa mamangu? Si bora tu niendelee kunywa pombe.
Njunju, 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 Njunju mpenzi wangu. Nilikuwa tu nakutania bwana.
Utani? Utani gani wa kijinga namna hii?
Ina maana umekasirika?
Nataka nicheke. Haya.
Basi nisamee. Mimi nilikuwa nakutania tu.
So kesi. Tangulia ndani nakuja.
Karibu mwanangu Salma.
Asante.
Karibu, tupo mama. Mwanangu, jisikia uko nyumbani. Niambie mwanangu kile ulichoniambia unataka kuja kukisema.
Mama, mimi nataka nije nikwambie hivi. Mama, mimi Njunju nampenda sana. Lakini yeye pombe hataki kuacha. Walija.
Nani? Nini?
Nimeshamwambia mara nyingi, usinywe pombe, usinywe pombe, lakini bado anakunywa.
Mafuta ndani yameisha. Alafu unajua sijaenda kazini muda mrefu sana.
Ni kweli nalijua mwanangu hilo. Nenda kachukua hela kwenye kabati.
Sawa.
Haya.
Lakini muda utakuwa sio rafiki. Ngoja niongee kwanza na huyu mgeni afu then ndo nitaenda.
Hamna shida.
Na unanipenda sana, sijui mara ngapi, ila mimi nakupenda sana zaidi ya kile nachokifanya. Na unanipenda sana, sijui mara ngapi, ila mimi nakupenda sana zaidi ya kile nachokifanya.
Hatimaye mwanangu furaha imerejea. Msiogope, nasi tulianzia hivyo hivyo jamani. Kwanza nimefurahi kweli.
Samahani mamangu. Nilishindwa kujizuia, furaha tu ilizidi. Maana Kitanzania sio maadili mazuri mtoto kuonyesha ujinga mbele ya mzazi wake. Samahani sana mamangu.
Bila samahani mwanangu. Napenda sana kujali furaha yako.
Asante sana.
Umenifurahisha sana.
Mama.
Abe mwanangu Salma.
Ngoja mimi niwaache sasa.
Mwanangu, pumziki kidogo.
Mama, mimi mbona nimeshakaa sana tu.
Haya, hamna shaka mwanangu.
Sawa, ila na imani ombi langu utalifanyia kazi.
Nimeshalifanyia kazi mpaka hapo.
Haya, Njunju bye.
Nisubiri hapo nje.
Walija.
Be.
Nani? Nani? Hey, hey. Hey. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya, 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 haleluya.
Sasa nisikilizia momo ndani wewe Hadija. Nimekuja kukupa onyo, achana na beka wangu. Atakuponza. Naisikia, nahisi umenielewa. Na kama hutonielewa Hadija, nitakuja kufanya kitu ambacho utakuja kunisahau katika maisha yako. Na Yesu umenielewa.
Mama, ngoja nikamwage alafu nakuja.
Be. Basi ongea naye vizuri.
Hamna shida.
Haya mwanangu.
Nitakuita hani, switi ndo jina lako, awa kwangu bavuni, kwa moyo wa pekee yako, mwenye jina la zamani, kwa penzi la papo papo, uliumbwa kuwa nami kwa nzuri yetu kapo. Kama nkikosa bebi wangu samani, ama na makosa ni ya kwangu wewe nami, na unanipenda sana, sijui mara ngapi, ila mimi nakupenda sana zaidi ya kile nachokifanya, na unanipenda sana, sijui mara ngapi, ila mimi nakupenda sana zaidi ya kile nachokifanya.
Shoga zangu, mimi nimewaita hapa. Kuna siku nikutana na MZIWANDA kanikaba, si mnaona sauti yangu hata haitoki. Sasa tulikabana. Sasa mimi sijakubali, nataka siku tumkamate tumpige. Au nyie mnasemaje rafiki zangu?
Wewe. Tumkamate MZIWANDA. Hadija, hebu mwambie show ya MZIWANDA wewe.
Wewe nahisi haijui vizuri. Na tukampige.
Si tunakuwa wote wanne jamani, tunamchangia tumpige.
Kwanza niweke simu hapa nikusikie vizuri.
Ndio hivyo jamani, mimi nimewaita hapa ili tukasaidiane kumpiga yule binti. Mtoto mdogo yule hawezi kutushinda. Au nyie mnasemaje?
Etiketi. MZIWANDA yule, yani anapotea hapo hapo. Tutaweza kweli kumpiga?
Shoga zangu msiogope. Yesu anawafanyia mabaya. Mabaya mnalipa kwa mabaya.
Salima, unajua umoja ni nguvu.
Ila kweli.
Tupo wanne tukakashika. Tunaka katajuta.
Ila kweli. Tukavinye vinye tukaleka MZIWANDA.
Yaani kama vile ngano ile tunavyoikanda. Au basi. Hii siku ikifika.
Siku ikifika. Yaani hapo sio siku ikifika, kesho tu tunakamata yule binti. Tunakafinya.
Hatutageukana kweli marafiki zangu?
Hapana,
Haiwezekani.
Kweli.
Kweli kabisa.
Tuweke kiapo. Wa pili.
Kwa mwisho.
Tunaua.
Tunaua.
Tena mnako kale kabinti.
Mimi nikashika. Nakumbuka tu siku ile.
We tena.
Yaani kaliniminya kale kabinti. Yaani siku ile kalivyo nikaba. Tulikabana nitaka nikaminye. Sema kalinizidi nguvu, kaniwekea sijui nini mwilini. Mwili wote ulishiwa nguvu. Yaani hadi sauti sasa hivi haitoki. Aliniminya shingoni.
Da,
Pole sana.
Asante. Ndio hivyo, ndio maana nikaamua niwaite hapa mnisaidie.
Usijali, kesho lazima tulipize.
Haya bwana, ngoja niwaage.
Haya.
Tutakutana kesho.
Haya, kwa heri.
Ataanza kumuona amtafuta na mwenzake amemuona MZIWANDA.
Keti, na usisahau kumwambia Feti.
Sawa, msijali.
Sawa, twendeni sasa.
Twende tuondoke.
Feti! Salima! Abe! Kwani nyie vipi? Mbona siwaelewi nyinyi?
Utatuelewa tu.
Wewe uelewi nini?
Yaani dawa ya mchawi ni kumpiga tu.
Lakini sidhani kila mchawi ni mchawi.
Ila wewe ni nani?
Si useme?
Eti wewe, hebu rudi hapa kwanza. Sogea kwanza hapa.
Wewe.
Kuja hapa nakwambia. Huyu mdada kazidi sana.
Mume wangu,
Naam.
pole na kazi mume wangu.
Yeah, okay, asante. Pole na wewe na majukumu madogo madogo ya hapa nyumbani.
Asante mume wangu.
Yeah.
Ila vipi, uliondoka unasema kichwa kinakuuma. Vipi kimepoa mume wangu?
Ah, namshukuru Mungu nafuu kidogo. Nilipofika kazini kule niliona kama sitokuwa shwari. Ikabidi nikaingia duka la madawa, nikachukua dozi kidogo, nikapiga, sasa hivi niko vizuri, namshukuru Mungu. Yes, sasa mke wangu. Kuna jukumu nilikuachia asubuhi la kuhusu binti yetu, anti yetu Hadija. Ukaniambia mume wangu, ninalifanyia kazi, niachie hili jambo. Vipi kuhusu wenyewe?
Mume wangu,
Niambie mke wangu, nakusikiliza.
mi binti nimeongea naye
Ndio?
na hajanificha chochote kile.
Bibi nini wewe?
Hapa cha bibi yako fanyaje?
Bibi nini wewe?
Hapa cha bibi yako fanyaje?
Oya, imekuwa nini? Niambie mjukuu wangu imekuwa nini? Mkasa ni nini? Inuka, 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 inuka. Inuka, inuka. Tatizo ni nini? Inuka.
Niache basi.
Hamna, twende atakufuata wenyewe. Inuka, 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 inuka. Inuka.
Kaniambia kwamba yule kijana kweli ana mahusiano naye, lakini aliogopa kuniweka wazi, ila kwa sababu wewe umelijua, kaniambia nimwombee msamaha kwako. Pia yule kijana yupo tayari aje nyumbani kwa muda wowote, kwa hiyo wale wana malengo. Mimi nikamwambia ngoja nimfikishie mko wako uta.
Mke wangu, haya maneno wewe umeyachunguza, umeona yako sawa?
Sasa mume wangu, si ndio maana nimekufikishia wewe.
Hivi kweli yule kijana kweli anaweza akaja hapa kujitambulisha? Kwa wewe jinsi ambavyo unavyoona.
Sasa hapo mume wangu mimi bado sina jibu. Sasa binti ndo kaniambia hivyo. Na wewe yani kama unanikatisha vile tamaa. Sasa
Yani sio kwamba nakukatisha tamaa, yani inakujaje mke wangu? Yaani kwa nini mpaka hili swala mimi niligundue ndo kijana atake kuja hapa? Si unaona kabisa kama hapa ndani kuna mchezo tunachezewa. Sawa mke wangu, ngoja tuone.
Ndiyo mume wangu nimekuelewa.
Au sio? Sasa mke wangu nataka ufumbe macho.
Nifumbe macho?
Yeah.
Kwa nini?
Ufumba macho na surprise.
Surprise?
Ndio. Na surprise yako. Fumba macho.
Ah, no. Naomba surprise yangu.
Bibi!
Oh, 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 oh. Siri ya ulimwengu ilofanywa jitihada kuficha mboni, mfano wa wingu kuonyesha taswira ya ndani uyaoni. Hii tabasamu limeumbwa kuficha mengi. Natamani kusema ila moyo uneni, ana najua duniani kuna mengi. Natambua kuna mwili, kuna nafsi, yaliyomo moyoni mwake, ukweli wake ni siri yake, mwenendo na tabia zake, fikra zake ni za kwake. Oh, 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 oh.
Mke wangu, mbona kama vile unaona?
Sio, ni mume wangu.
Ah, naona mbona kama unaona.
Mume wangu sioni. Wow. Mume wangu.
Yeah.
Nitakuita hani, switi ndo jina lako, awa kwangu bavuni, kwa moyo wa pekee yako, mwenye jina la zamani, kwa penzi la papo papo, uliumbwa kuwa nami kwa nzuri yetu kapo. Kama nkikosa.
Siri ya ulimwengu ilofanywa jitihada kuficha mboni, mfano wa wingu kuonyesha taswira ya ndani uyaoni. Hii tabasamu limeumbwa kuficha mengi. Natamani kusema ila moyo.